Audio Jungle. Audio Jungle.
Naitwa Rashidi Mohamed Rai, kiongozi Rai, katibu mkuu wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party AFP. Tupo hapo ofisi ya makao makuu ya chama. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2024. Leo ni siku maalum, siku ambayo kila mwaka inapofika tarehe hii Watanzania tunakuwa na kumbukumbu ya kukumbuka tarehe kama ya leo mwaka 1961 nchi yetu ilipata uhuru. Sasa nchi kupata uhuru ni tukio kubwa, ni tukio ambalo hiyo nchi haiwezi kuwa ni siku ya kawaida. Kwa hiyo ni utamaduni ambao umezoeleka kwa nchi yetu kila inapofikia tarehe 9 Disemba ya kila mwaka kuwa na sherehe ya kumbukizi ya huo uhuru katika taifa letu. Na mara nyingi siku kama ya leo imekuwa ni siku ambayo inakuwa inaongozwa au inaendeshwa na pilika pilika nyingi sana za sherehe katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kusherekea au kukumbuka siku ya uhuru wa taifa letu. Mara nyingi tumekuwa na maadhimisho makubwa ya kitaifa ambayo taifa huwa linaandaa sehemu maalum kwa ajili ya kukumbuka hiyo siku ya uhuru. Sasa sisi kama chama cha siasa tumeona ni vizuri tukiwa na utaratibu huu wa kuwa na neno la shukrani au neno la salamu ya chama kwa ajili ya kusindikiza hii siku maalumu ya uhuru wa nchi yetu. Na tumeona iwe hivyo kwa sababu itakuwa ni sehemu pia ya kufanya siasa, kwa sababu Watanzania wote nchi nzima wanajua leo tarehe 9 ni siku ya uhuru wa nchi yao, na kwa namna walivyozoea wamekuwa wakitarajia au wakisubiri kupata maneno fulani kutoka kwa viongozi mbalimbali wa nchi yetu, wakiwemo viongozi wa serikali kwa ajili ya kupata uzoefu. Tumebakia siku chache sasa watu wako kwenye pilika pilika za hiyo sikukuu za Christmas na mwaka mpya mwakani, lakini kwa sababu ndio tarehe ambayo nchi hii imepata uhuru na tarehe kama hii itafika tena mwaka 2025 tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025, ikiwa tumeshapita kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu wa nchi. Yaani maana yake nini? Katika salamu za mwaka mpya za mwaka 2024 tutapaswa sisi kama chama kuzungumzia mambo mawili yote. Tutazungumzia namna ya uchaguzi wa serikali za mtaa mpaka tulipofikia kumaliza hiyo tarehe 27, lakini pia tutagusa vile vile uchaguzi mkuu ambao tunautarajia kufanyika, yani kuanza mwezi wa 6 mwakani, kuanza hizo nani maandalizi, na ikifika tarehe 25 mwezi wa 10, Mungu akipenda, tutakuwa na uchaguzi mkuu wa nchi. Sasa tukasema kama chama lazima tusiwaache bure, na nafikiri huu tutangaze rasmi kwamba ilikuwa ni utamaduni wetu, kila mwaka huwa tunafanya hivyo, lakini pia Watanzania wanatakiwa kujua kwamba sisi tutakuwa ni sehemu yetu kwamba kila inapofika tarehe ya kama leo kuwa na kauli kama chama na sisi kusindikiza hiyo miaka kufikia hiyo miaka ambayo taifa letu ilikuwa limefikia. Sasa ukitazama kauli mbiu ya siku ya uhuru ya leo, yaani tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2024, wanasema uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo katika taifa. Hii ni kauli mbiu ya serikali kwamba uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo katika nchi. Sasa kauli mbiu hii ina mambo mengi humu ndani, lakini tutatazama kidogo uongozi madhubuti maana yake nini, lakini tutatazama zaidi kwenye ushirikishaji wa wananchi, kwa sababu ushirikishaji wa wananchi ni jambo ambalo lipo kwenye katiba. Ndio maana kwenye ile ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema wananchi, yani serikali itapata madaraka yake kwa wananchi. Sasa ukisikia neno serikali itapata madaraka yake kutoka kwa wananchi, maana yake hapo ndio ushirikishaji wenyewe, yani kwamba ushirikishwaji wa wananchi Unasababisha yani katika ushirikishwaji ndio hata kupata serikali yao inatokana na huo ushirikishwaji wao wananchi katika eneo lao. Na huu ni msingi mkubwa sana kwamba serikali inapata madaraka yake kutoka kwa wananchi. Lakini kauli mbiu tunasema ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo. Ni kweli, kwa sababu nchi haiwezi kupata maendeleo kama ushirikishwaji wa wananchi unakuwa mdogo. Nchi haiwezi kupiga hatua yoyote ya kimaendeleo kama ushirikishwaji utakuwa mdogo. Sasa hebu tuzungumze ushirikishwaji. Ushirikishwaji kwa mujibu wa kanuni zetu za asili katika taifa letu ni nini? Yaani ushirikishwaji ni maana yake ni nini? Tunashirikishwaje? Tunashirikishwa namna gani? Wananchi wanashirikishwa vipi katika kuleta maendeleo? Sisi kwa taifa letu tunashirikishwa kwa maana ya uwakilishi, kwamba mwananchi kushirikishwa ni ile hali ya huyo mwananchi kupiga kura, kuchagua mtu mmoja katika maeneo yao kwenda kuwa mwakilishi wao katika vyombo vinavyohusika. Kwa maana hiyo, hapa tafasiri sahihi kwamba ushirikishaji wa wananchi kwa Tanzania ni ile hali ya hao wananchi kupiga kura ya kuchagua diwani au kuchagua mbunge, diwani ambaye anakwenda kuwawakilisha hao wananchi katika ngazi ya halmashauri, lakini mbunge ndio wananchi wanachagua huyo mbunge kuwawakilisha katika eneo la bunge. Sasa tutazame sasa kwa miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu. Je, hawa wanaoshirikisha, hawa watu ambao wanachaguliwa na wananchi katika ngazi zao kwenda kuwawakilisha katika ngazi zile za maamuzi, wanatimiza wajibu wao? Hii ni lazima tufike mahala tuzungumze, na hatuna namna nyingine, hatuna sehemu nyingine ya kuzungumza zaidi ya maeneo kama haya. Sisi tunaona kauli mbiu hii imekuja muda mwafaka. Imekuja muda mwafaka kwa sababu zaidi ya miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu, ukitazama kiuhalisia huu ushirikishwaji wa wananchi unazungumzwa tu kinadharia, lakini kiuhalisia huko mtaani hauonekani. Kivipi? Kwa mfano, mbunge anakwenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukitazama sheria na kanuni za kuendesha hizo bunge au kwenye tafasiri ya sheria, bunge maana yake ndio chombo maalum kilichoundwa kwa ajili au kwa shabaha ya kutengeneza sheria zote katika taifa letu. Yaani bunge pamoja na kazi nyingine zote za kuishauri serikali na mambo mengine, lakini kazi kubwa ya bunge pia ni kutunga sheria. Sasa kutunga sheria kwa ajili ya nini? Tunatunga sheria kwa ajili ya kuzitumia katika taifa letu. Watumiaji ni nani? Watumiaji ni hao wananchi. Je, kwa maana halisi sasa ya huu ushirikishwaji, hawa wabunge ambao wanachaguliwa na wananchi kule kwenye vijiji, kule kwenye mitaa, kule kwenye vitongoji, kule ambako vituo vya kupiga kura ndio vinakuwa kule, hawa wanaopiga kura kuchagua huyu mtu mmoja anayeitwa mbunge, je, huyu mbunge katika kazi zake anashirikisha kweli wananchi wake katika jimbo lake? Sorry. Yaani mbunge anapokwenda kwenye bunge, sheria inatungwa, mswada wa sheria umeletwa bungeni na serikali, yule mbunge anachangia katika hatua zote za kutengeneza hiyo sheria. Je, mbunge anashirikisha wale wananchi katika lile bunge, katika lile jimbo ambalo ametoka? Sasa kauli mbiu ya mwaka huu ndio sasa imetufanya tukumbushane vizuri kwamba kama mnasema uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo, maana yake sasa kila kiongozi anayetokana na kuchaguliwa na wananchi anatakiwa awajibike na neno hili la ushirikishwaji. Huu ushirikishwaji sasa tunataka tuuone kwa vitendo. Leo tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, nchi nzima tumeshachagua viongozi katika ngazi ya vijiji, ngazi za vitongoji, ngazi za mitaa. Hata kama kulikuwa na changamoto zote zilizojitokeza, lakini mwisho wa siku uchaguzi umekwisha na viongozi tumeshapata. Viongozi tumeshapata katika vitongoji, katika vijiji, katika mtaa. Sasa kwa mujibu wa kauli mbiu hii sasa tunataka viongozi waliochaguliwa katika ngazi ya vijiji, katika ngazi ya vitongoji, katika ngazi ya mtaa kusimama na kauli mbiu hii ya ushirikishwaji kwamba wanatakiwa washirikishe au wananchi katika hayo maeneo yao, ili sasa huu msingi wa maendeleo tuuone. Kwa sababu kwa miaka 64 ushirikishwaji wa viongozi wa vijiji, mitaa na vitongoji katika kule vijiji haupo kwa mujibu wa namna, kwa utaratibu na hali halisi ilivyo kule mtaani. Unaweza ukaona kama tunaongea siasa, lakini tujaribu tu kufanya hata research. Tafuta kwa mfano Dar es Salaam, hebu fanya sample, waandishi wa habari fanyeni tu sample, tafuta mikoa 10, mitaa 10 ya mkoa wa Dar es Salaam, mitaa 10 mkoa wa Dar es Salaam, alafu uone kuanzia tumefanya uchaguzi tarehe 27 sasa mwezi wa 11 na uongozi wao umekoma nafikiri mwezi wa 10. Sasa chukulia kuanzia mwezi wa 6 ya mwaka 2023 na 24, nenda mwezi wa 7, nenda mwezi wa 6, nenda wa 5, nenda wa 4, miezi mitatu. Nenda wa 3, wa pili, wa kwanza, miezi mitatu tena. Yaani hebu nendeni kutoka ile 2024 rudi nyuma mwaka mmoja au miaka miwili.
Muone katika hiyo mikoa 10, katika hiyo mitaa 10 kwamba ushirikishwaji wa wananchi katika ngazi ya mtaa umekuwa wa kiwango gani. Yaani kama utapata mtaa hata mmoja ambao kwa mwaka 2023 au 22 aliwahi kukaa na wananchi wake angalau vikao vitatu, unipige kidogo kidogo mpaka unitoe roho. Maana yake nini sasa? Maana yake wamechaguliwa kwenye ngazi ya vijiji, wamechaguliwa kwenye ngazi za mitaa, lakini hakuna ushirikishaji wote. Vile vikao vilivyotajwa kwa mujibu wa kanuni ya uendeshaji wa serikali za mtaa havitaonekana, havionekani, na hakuna mtu anayejali kwamba kwa nini havionekani au nani ana monitor, nani anasimamia kuhakikisha kwamba hao wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji wanashirikisha hao wananchi katika maeneo yao. Sasa kama tunaamini ushirikishaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo, maana yake kwamba haya maendeleo ili yapatikane ya ukweli yanayotokana na wananchi, lazima ushirikishaji huu uwepo. Kwa hiyo kama chama tumeona hatuna namna nyingine ya kuelezana jambo hili, ni hasa katika wakati huu wa sikukuu hii ya kusherehekea miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara. Kama sio kupungua, itaisha yote. Kwa sababu kama mwenyekiti wa kijiji ambaye ndio mkuu wa hiyo kaya inayoitwa kijiji, kama atakuwa na uwezo wa kushirikisha wananchi wake katika eneo lake, maana yake zile changamoto ambazo zinawakuta kwenye kile kijiji au ule mtaa watapata nafasi ya kuzijadili, na kwa kuwa na nafasi ya kuzijadili, maana yake watatafuta mtibawa wa kuzishughulikia hizo changamoto, ikiwezekana kuziondoa kabisa. Kwa hiyo tunaona hili eneo la kwanza lazima tuliweke vizuri. Uchaguzi wa serikali za mtaa umekwisha, viongozi tumeshawapata, ila sasa rai yetu kama chama au ushauri wetu kama chama kwa serikali, tunataka mamlaka inayohusika wahakikishe kwamba wanawasimamia vizuri wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa nchi nzima, kwamba wanakwenda kufanya kazi zao kwa kufuata masharti ya sheria, ile sheria inayounda serikali za mtaa, lakini na hizo sheria ndogo ndogo wanazounda kwenye halmashauri zao zote, wahakikishe kwamba ushirikishwaji wa wananchi katika maeneo yao unakuwa wa kiwango cha 100%. Hii itasaidia sana kuleta maana halisi ya kauli mbiu ya mwaka 2024 ya kwamba uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo. Hilo eneo la kwanza. Lakini kama nilivyosema, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025 na hatuwezi kuwa na kikao kama hiki tena kabla ya uchaguzi mkuu, maana kikao kama hiki kitakuwepo tena baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tuzungumze pamoja na huko. Tunaposema ushirikishwaji, twende mbele mpaka kule kwenye ile ngazi kubwa ya kule mbele, wabunge, madiwani. Ushirikishwaji wa wananchi kwa eneo la mbunge na madiwani bado huko ni kwa kiwango ambacho sio kizuri. Leo unaweza kuisha sheria kadhaa katika kipindi chao hiki cha miaka hii mitano, miaka mitano hii inamaliza. Lakini tuulize tena, ni jimbo gani, mbunge gani wa jimbo gani amewahi kuonekana kule kwenye jimbo lake akiwaeleza wapiga kura wake kwamba kuna mswada wa sheria fulani inaitwa sheria namba fulani kwa ajili ya 1 2 3 4 5? Yaani maoni ya wananchi kutoka wale wananchi waliomchagua yule mbunge, ni mbunge gani kapata maoni ya wananchi wake ambayo yalikwenda kuwakilisha kule kwenye ile bunge. Sasa ushirikishwaji ni huo kwamba tungependa kuona watu wanabadilika, tungependa kuona watu wanaopata nafasi ya kuwa wawakilishi katika maeneo mbalimbali wanakwenda kubadilika, wanabadili mindset zao, kwamba si swala yeye kuwa mbunge tu kuvaa suti, kununua gari nzuri na kuhudhuria vikao, lakini ni pamoja na kwamba taarifa zote za kazi zinazofanyika kwenye bunge kutoa mrejesho kwa wananchi waliowachagua kwenye eneo lake, kitu ambacho wabunge wetu hawafanyi. Na ndio maana unakuta changamoto zinatokea nyingi. Unakuta mbunge hata akipata nafasi, mbunge anaonekana kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbunge anaonekana kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais, mbunge anaonekana kwenye ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa au mkuu wa wilaya. Lakini katika mazingira ya kawaida kusikia kikao cha mbunge na wananchi ni aghalabu sana. Kama wapo wabunge wachache, sisemi wote, lakini kama wapo ni wachache sana ambao wanao utamaduni huo kwamba sasa jamani, kuna naenda kwenye bunge na bunge hili na kwenda kwenye kikao kinachokwenda sasa, kuna miswada ya sheria miwili, kuna mswada wa sheria vyama vya siasa, kuna mswada wa sheria wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kuna mswada wa sheria sijui wa nini na nini na nini. Kwa hiyo jamani, nakwenda tuna kazi hiyo, ili apate maoni kutoka kwa wale wananchi waliomchagua, kitu ambacho wabunge wetu hawafanyi hivyo. Na sisi kwa mujibu wa kanuni zetu tumekubaliana hivyo kwamba ushirikishaji wa wananchi kwa upande wetu ni wale watu ambao tunawachagua kwa niaba yetu. Kwa hiyo ukisema wananchi wanashirikishwa, tutasema sawa, kwa sababu tumechagua mbunge, tumechagua diwani, tunaamini diwani ndio anatuwakilisha kule kwenye ngazi ya halmashauri, lakini pia tunaamini mbunge ndio anatuwakilisha kwenye ngazi ya nini? Kwenye ngazi ya bunge. Kitu ambacho hao tunaowachagua au hao wanaochaguliwa hawalioni hilo, linabaki kwenye makaratasi tu, lakini kwenye uhalisia hicho kitu hakipo.
Sasa hatuwezi kuacha kuambiana haya mambo kwa sababu vinginevyo itakuwa taifa hatulisaidii. Tutakuwa tunakwenda kwenye sikukuu za uhuru, sikukuu za muungano, tunapiga gwaride, tunakaa tunatazamana usoni, tunatafuna kuku na michapalo kwenye wapi wapi huko, mnakula mnamaliza, mnaondoka, itakuwa nchi hatujaisaidia. Sasa hii ni utaratibu wa nafikiri wenzetu wenye mamlaka wanatakiwa kujua hivyo kwamba sehemu ya ushirikishwaji wa wananchi, sisi binafsi kama chama cha FP tumefurahishwa sana na kauli mbiu hii, kwa sababu hii kauli mbiu hii imeonekana sasa inakuja kukumbusha umuhimu wa ushirikishwaji wa wananchi, na sisi ndio wananchi wenyewe tungependa kushirikishwa ili tuchangie maendeleo yetu. Ilivyo sasa unakuta kama labda maendeleo yanakuja kwenye kata au kwenye wilaya, hakuna kama mwananchi anayejua. Hatujui chochote, yani mtu mmoja anaamua tu kwamba kuna miradi ya kisima mfano, aelewe ataamua kisima kichimbwe wapi, kichimbwe wapi. Lakini kama ushirikishaji utakuwa kwa vitendo, maana yake kila hatua itakuwa wananchi wanashiriki katika kushauriana kwamba jambo letu hili tuliweke wapi, kitu chetu hiki tujenge wapi, mradi wetu huu tuupeleke wapi. Lakini ilivyo sasa hivi ushirikishaji unakuwa kwenye makaratasi tu, lakini kwenye uhalisia ushirikishaji haupo, na kwa sababu hauonekani moja kwa moja, kwa hiyo inabaki tu wale wenye mamlaka ambao tumewapatao mamlaka, yani huyo diwani au na hasa huyu aliyekumbuka kuweka kauli mbiu ya ushirikishwaji. Tumeona pia hili ni jambo la kulizungumza vizuri, kwa sababu hii ni nchi yetu wote, na uhuru maana yake ni ile hali ya watu katika ile taifa kuamua mambo yao wao wenyewe. Sasa mnapokuwa na taifa ambalo watu wake wana uwezo wa kuamua mambo yao wao wenyewe, ndio tafasiri halisi ya uhuru. Sasa kuamua mambo yao wenyewe maana yake ni kwamba kila kinachofanyika kinachowahusu wao, basi na wao kila mtu awe na mchango katika hilo jambo kufikia hiyo hatua ambayo inafikia. Yaani maana yake ukisema nchi iko huru, maana yake pamoja na hiyo kwamba kila mwananchi anapata nafasi ya kuchangia mambo ya maendeleo katika taifa lake, na nafasi ya kuchangia mambo ya maendeleo katika nafasi yake si kila mtu kuzungumza kwake. Ndio maana kwenye ngazi ya kijiji kawekwa mkuu wa hicho kijiji ambaye anaitwa mwenyekiti, atakusanya watu wake katika hicho kijiji, watajadiliana mambo tofauti tofauti yanayohusu maendeleo katika kijiji chao. Lakini ngazi ya kata kawekwa mtu anaitwa diwani, na yeye ndio mwakilishi wa wananchi katika ngazi ya kata. Kwa hiyo mipango yote ya maendeleo katika hiyo kata itatokana na mijadala ya pamoja kati ya wananchi na yeye diwani, ambaye ndio atabeba hiyo mijadala yote, atabeba hayo maono, atabeba hayo huo ushauri kupeleka kunakohusika. Lakini ngazi ya mbunge alikadhalika ni hivyo hivyo. Bunge ni chombo tu, lakini bunge lenyewe ni watu wale wabunge. Wale wabunge wanatokana na wananchi kule kwenye maeneo wanakoishi. Basi hao watu wa eneo hayo maeneo wanakoishi huyo mbunge, ni vizuri sasa kuwa na ushirikishwaji huu wa 100% ili kile kinachofanyika kwenye bunge kiwe na kiashiria ambacho kimetokana na hao watu waliomchagua. Tumeona hayo maeneo pia tuyazungumze vizuri. Lakini demokrasia katika ngazi ya nchi, hiyo nchi inashirikisha watu, hiyo nchi inafanya shughuli zake kwa kushirikisha watu. Sasa kushirikisha watu maana yake nini? Chaguzi zao ziwe za ushirikishaji wa watu, kwa maana maamuzi sahihi ya hao watu ndio yawe yanakwenda kuonekana mbele ya jamii kule mbele. Maana yake ni nini? Kama tunakwenda kwenye uchaguzi, tunachagua mwenyekiti wa mtaa, basi ni kweli huyo mwenyekiti wa mtaa atokane na uchaguzi wa hao watu katika huo mtaa wake. Kama tunachagua diwani, huyo diwani iwe ni kweli amepatikana kwa njia ya uchaguzi wa watu wake katika hiyo kata yake. Lakini halikadhalika mbunge atakuwa lazima vile vile huyo mbunge iwe imetokana na uchaguzi uliofanywa au maamuzi yaliyofanywa katika ngazi yake ya jimbo. Lakini halikadhalika nafasi hata ya rais, huyo rais vile vile iwe ametokana na maamuzi ya pamoja ya wananchi katika hilo taifa. Sasa katika sehemu ya demokrasia wengi wamezungumza, kila mtu amezungumza na namna yake, lakini bado umuhimu wa kauli mbiu hii ya ushirikishaji wa wananchi, basi kushirikisha wananchi ni pamoja na kukubali yale maoni yao au yale maamuzi yao kutoka katika hayo maeneo yao, ndio yawe msingi mkubwa wa uwepo wa ushirikishaji katika taifa. Naweza kuwa labda isieleweke vizuri. Yaani unaposhirikisha, unaposema ushirikishaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo, ni kweli, lakini maana yake iwe sasa ni pamoja na sio kuwashirikisha tu, kuwashirikisha lakini pia na kukubali matokeo yanayotokana na wao wenyewe katika maeneo yao. Kwa hiyo kama tumekubali kuwa na kauli mbiu namna hii, maana yake tumepeana nafasi kwanza Watanzania wajue kwamba kuna watu kwenye serikali wanaona kabisa kwamba msingi wa maendeleo ya taifa hili ni lazima kuwe na ushirikishwaji, lakini pia wanaona na kukubali kwamba uongozi madhubuti maana yake ni uimara. Uimara wa uongozi ni lazima uwe uongozi imara, uwe unashirikisha watu. Lakini kushirikisha watu ni sehemu moja, sehemu nyingine kubwa Kushirikisha na kukubali mawazo yanayotokana na watu, kwa sababu tumesema hata serikali yenyewe inawekwa na nani? Inawekwa na watu. Sasa kama hao watu wanaotakiwa kushirikishwa au wanaotajwa washirikishwe, alafu maamuzi yao, maneno yao, ushauri wao hauchukuliwi na hiyo mamlaka inayohusika, hii maana itakuwa ni bure. Itakuwa ni kusema tu tunazungumza na nini, kauli mbiu inakwenda, siku inakwenda, siku inakwenda. Lakini kama kweli tunachosema na ndicho tunachokusudia kufanya, basi tunadhani sasa nchi hii au taifa hili linapaswa sasa kubadilika, linapaswa sasa kujitazama upya kwamba tunakoelekea sasa mwaka 2025 tumetoka kwenye 24 ambayo tumepita salama, uchaguzi wa serikali za mtaa umekwisha, viongozi tumeshapata tayari, changamoto zipo au zimejitokeza, lakini hakuna taifa lolote mtafanya kitu kikubwa kama uchaguzi wa serikali kwenye ngazi yoyote kukakosekana changamoto. Changamoto zipo na nadhani mamlaka inayohusika watazitazama hizo changamoto na kuzifanyia kazi, lakini kimsingi uchaguzi umekwisha salama na tunashukuru viongozi tumepata. Sasa kinachofuata ni kwamba ile nafasi ya ushirikishwaji wa wananchi ili tulete maendeleo ndio inatakiwa sasa ifanyiwe kazi kwa vitendo. Ngazi ya mtaa kufanyiwe kazi ya vitendo kwamba ushirikishwaji huo ni wa kiwango cha juu. Kama mwenyekiti wa mtaa au kijiji kanuni inamtaka kila baada ya miezi mitatu au kila baada ya miezi sita akutane kwenye mkutano wa pamoja na wananchi wake, basi mamlaka inayohusika itengeneze utaratibu wa kusimamia kuhakikisha kwamba hiyo mikutano ya wananchi katika ngazi ya mitaa, ngazi ya vijiji inafanyika ili kukimbiza au ili kuharakisha haya maendeleo ambayo tumeyataja kwenye kauli mbiu ya mwaka 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza.